Ya Brazil.
Oh.
Sasa hii tunataka hii ya Brazil imetoka Brazil. Hakuna mkulima wa Kenya. Tuache. Na mimi sijui watu wa tuta mwi uongo mingi msijui mnatoa wapi. Hao watu ni kama wanaenda training ya uongo.
Si training.
Hakuna venye tunakuja hapa.
Okay, Gachagua wakati alikuwa kwa UDA alikuwa ameenda training ya uongo. So mama yenye anatuambianga kwa sababu Gachagua ni product ya UDA.
Gachagua is a truth man.
Number two.
Eh? Na amekuja akatuambia
Number two. Unajua kazi yenye William Ruto anafanya Kenya hii inaonekana na kwa macho. Mimi sitaki kuzungumzia kitu yenye haionekani.
SHA inafanya.
Number two, angalia affordable housing. William Ruto kutoka 1960, yani kutoka 1963 wakati Kenya ilipata independence mpaka 2022, Kenya ilikuwa imejenga only 8,000 affordable housing.
Tupee sukari ya Brazil.
Within 2 to 3 years ambazo William Ruto amekuwa ndani ya serikali, kwa serikali ya William Ruto amejenga 170,000 170,000 affordable housing across the country, creating more than 300 employment opportunities for our people, and it is actually seenable.
Hii uongo tuidismantle. Ziko wapi? Ziko wapi Moshi? Ziko wapi? Ziko wapi?
You can see it.
Asamba.
Eh.
Asamba, uko na nini? Uko na affordable?
Kukuwa nayo aje?
Uko na nyumba ya affordable?
Sina.
Wewe hauna?
Sina.
Kwa nini hauna, Asamba?
Sina kwa sababu gani? Unajua
Umesema Ruto ametengeneza nyumba ngapi?
170,000 units of affordable housing.
Tupee hiyo distribution. Actually nitakupea free airtime. Tupee distribution ya hizi.
Oh, nani iko ni sawa.
Omosh, hapana, tuwezi kuja hapa tena.
Nimekuuliza wewe uko na affordable?
Sina.
Wacha tupee.
Na mtu akitaka affordable anapata aje?
Eh. Okay, ngoja kwanza. Hii affordable housing ni kwa nini sisi tunashabikia mambo ya affordable housing? Number one, tunaangalia the primary beneficiary. Primary beneficiary ni ule mtu ambaye ameajiriwa kazi kwa ile affordable housing, anafanya kazi hapo. Huyu ni nani? Huyu ni mtu ambaye alisoma akaenda college akasomea masonry, hana kazi, akaandikwa kazi kwa affordable housing. Number two, huyu ni electrician mwenye alienda college akajifunza mambo ya stima, ako pale.
Then Omosh. Omosh, eh?
Huyu ni plumber, ako pale. Huyu ni painter, ako pale. Huyu ni mtu mwenye amemaliza class 8 ama form 4 na hajafanya course yoyote, anaitwa mtu wa mkono.
Hatuwezi danganyana hivyo.